Mmetupa faraja kubwa, na nyinyi katika industry hii mna dhamana kubwa sana kuiweka juu. Sisi na nyie tumekuwa marafiki miaka nenda rudi, tunashirikiana katika kazi zetu kwenye habari mbalimbali. Nia ni kuifanya tasnia yetu ifike sehemu kila mmoja ajivunie ana mchango kwa msanii mmoja mmoja aliyekuwepo hapa. Mimi naamini kabisa bila nyinyi hatupo sisi. Bila nyinyi, nyinyi mna mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu. Maana Watanzania wanataka kujua habari za Ray, wanataka kujua habari za JB, wanataka kujua habari za Anti, wanataka kujua habari za Batuli, wanataka kujua habari za Mlela, Dude, wanataka kujua habari za Chuchu. Wanazipataje na wako Simiyu? Wanazipataje wako Tabora, wako Urambo, wako Nzega? Wanazipata kupitia nyinyi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni washukuruni sana sana. Bila nyinyi hatupo sisi. Na leo mmedhihirisha kwamba mnatupenda kwa hali na mali na mnaipenda sanaa yetu hususan ya Bongo Movie. Hakuna sanaa nyingine kubwa katika history hii kama industry ya filamu. Industry ya filamu ni kubwa mno, kubwa sana duniani kote. Kuanzia kutengeneza documentary, filamu na nini. Yaani filamu ina ushawishi mkubwa. Na hakuna msanii wa filamu anayeweza kuiacha filamu mpaka anazeeka bado ana act. Kwa hiyo ndio utajua tanuri la filamu lilivyokuwa kubwa. Sasa tulisema saa 7 kamili majeshi yataingia. Nadhani mnamuona hapa kuna Dharmendra, pembeni kuna Amrish Puri, kuna mambo matamu tunataka tuyaweke kwenu. Kuna Mamalini kule mwisho kama mnamkumbuka. Tuna mambo matatu na mangine watakuja kuyazungumzia wenzangu, kwa bwana Ray, kwa bwana Dude, JB, wakina Anti watakuja kusema hapa. Mimi nafungua tu njia. Watoto wafanyaje? Wapite. Ndani ya miaka 15 20 hakuna industry kubwa Tanzania kama ya Bongo Movie, ilikuwa juu sana. Na toka huru watu walikuwa wananunua kazi zetu kupitia CD. Dunia kila siku inavyozidi ndio dunia inapozidi kufanyaje? Kubadilika. Watu wanabadilika duniani huko. Technology zinazidi kuwa kubwa. Tukatoa kwenye CD tukafanya vizuri sana. Tukapata mastaa wengi Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo, na tulikuwa mpaka kuna watu wanatoka Uingereza wanasema usilete kitu kingine chochote, niletee CD tu za kina Ray na Kanumba, sijui za kina JB. Ilikuwa ni biashara kubwa sana. Lakini kila siku inapozidi kuna mambo mapya yanazidi kubadilika. Na hii nawaambieni, ugali umekuiva. Sasa hivi tunaenda kuonekana kwenye online. Swahili Afrix online duniani tunaenda kuonekana. Na tunaonekana kwa kishindo. Movie zetu kama mnavyoziona hapa kwenye hizo banners tumeshaanza, hatubipu. Sasa hivi tena mtu wote tena kwenye CD sio kwenye nini, kama watakuwepo hawa wasanii wadogo wadogo, lakini sisi majemedali nguli. Sasa hivi dunia inatuhitaji online. Do you understand? Do you understand? Maana naona kama it is not reachable. I'm prepared kwamba tunaenda kuonekana online. Kama tunaenda kuonekana online na hawa Swahili Afrix kwa nchi nyingine za wenzetu washafika, lakini vile vile tunategemea kuwaleta watu nguli ambao sasa hivi mimi naongea nao sana. Juzi you can call me Will Smith, yeah? Yeah. Tunategemea kuwaleta wasanii nguli ambao tayari tumeshafanya nao mazungumzo, wanakuja. Will Smith and
Genevieve.
Will Smith anakuja, Genevieve anakuja pamoja na Sauti Sol. Ndio hiyo hiyo, mtaelewa tu. Kwa hiyo hao wote wanakuja, itakuwa Mlimani City. Lakini vile vile tutaonyesha filamu mpya na tutaonyesha uwezo wa wasanii wetu waliotengeneza kuanzia leo. Siku hiyo JB atazindua filamu yake mpya. Kama mnavyomuona, mjawahi kumuona JB akiwa na kipara. Hiyo filamu amecheza kama mganga mpya, itazinduliwa pale.
Ray anacheza kama Taira amecheza mpya, inazinduliwa pale Mlela. Kwa hiyo tumejipanga. Anti ana filamu yake inaitwa Welcome Back Baba Cookie. Yaani kuna vitu vipo.